Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Je, utayari? Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, nikawa na tafakari tu kuhusiana na mambo kadha wa kadha, of course, katika sehemu ambazo niliweza kufika, na kidogo niruhusu nianzie eneo la inaitwa Marobo Kabuchai. Marobo Kabuchai, inasemekana kuna jamaa mmoja wa hapa aliyechaguliwa kusimamia wahudumu wenzake hotelini, aliamua kuacha kazi baada ya mdosi wake kumlazimisha kuja kibaruani siku ya Jumapili. Yaani huyu jamaa amekuja, ameitisha kazi, wamempatia mfanyafanya kazi kibarua, alafu akafika mahali akapata cheo. Hizi cheo sometimes na maneno yake. Alipopewa cheo, mdosi akamwambia kwa sababu wewe ndio in charge, huwezi pata off ya Sunday. Na huyu jamaa ni mlokole, wala anasema lazima niende church. Mdosi alipomkataza, jamaa akaandika resignation letter, akasema kama ni hivyo basi kaa na kazi. Unajua inanikumbusha marehemu ambaye basi alifika mahali akasema if you want you can keep your job. Akapeana matamu zake akamwambia kaeni na kazi basi. Mimi lazima niende ibada. Ai, alifanya vizuri ama na hii hali ya uchumi my friend. Anyway, lakini msimamo pia wa imani. Aya, semi kitu. Naam, songa pale kuna eneo la kule Narok mjini. Narok mjini yasemekana kwamba kuna mrembo mmoja alifoka vikali alipotambuliwa kama mzee sababu ya kunyoa nywele na kujifunika kitambaa kichwani kukabili baridi kali. Yaani huyu ni dada anafanya kazi hotelini, alafu amenyoa nywele. Sasa ana nywele kwa kichwa, kanywele kadu. Sasa waiter mmoja akamwambia, we mzee, we mzee. Dada akashindwa, unaita mzee? Kwa hivyo anamfoka, lakini si yeye alinyoa nywele. Sasa unatakaje? Huyu waiter alifanya makosa ama? Na vile vile pia huyu client alifanya makosa ama? Lakini sio umenyoa nywele unakaa kama mwanaume tu unakaa, kwani nywele okay. Nimeacha. Yalifanyika wapi? Eneo la Narok mjini. Ilibidi amfokee kweli kweli. Naam, na napomalizia pale kwenye pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, katembea kidogo kule Shakahola nijue mambo yako vipi, ila wanahabari unajua haruhusi kupeperusha moja kwa moja, lakini kwa njia za kwangu tu kama nikaweza kufika pale, ila singeleta moja kwa moja. Lakini kuna kisa kimoja nilifika katika eneo lile ambalo wanafanya zile autopsy, lakini kuna kisa kimoja kilistajabisha katika eneo hilo. Yasemekana kwenye ripoti ambayo ilitolewa, yasemekana kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye aliaga dunia. Ninasemekana kwamba mwanamke huyu aliaga dunia immediate some few hours baada ya kujifungua mtoto. Na kisa na maana alijifungua mtoto alafu akaendelea katika ile fasting. Really? Yaani kupata mtoto kwenyewe ni kibarua. Alafu angalia amepata mtoto, ndio huyu mtoto anahitaji kunyonya na kadhalika. Mama mwenyewe akiwa mjamzito alikuwa na fast. Ndio amejifungua baada na fast. Utaishi kweli? Aliaga dunia kabisa. Yaani hawakuwa na huruma hata na mtoi. Wachana basi na huyu mama basi, kama mama anajirumia. Hukuhurumia hata mtoto. It's so painful. Ni kukosa utu ama? Hai. Yalifanyika wapi? Shakahola. Too bad. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Naam, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema zaidi.